Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'd, wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikisha kukutana tena katika wakati kama huu. Bila shaka huna wasiwasi na wasiwasi wote kwamba unafahamu ni wakati gani. Wakati huu ni wakati wa kipindi chako cha Uliza Ujibiwe, miongoni mwa vipindi pendwa kabisa katika vipindi vingi vinavyokujia kupitia Africa TV. Ni kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kuweza kutupigia simu ili kuweza mtazamaji katika simu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Naona simu yake huyu imekatika. Ni Uliza Ujibiwe, Uliza Ujibiwe ambayo inakupa nafasi wewe mtazamaji kuweza kutupigia simu moja kwa moja kuuliza swala ambalo linakutatiza. Unaweza kutupigia kupitia nambari ambazo unaziona kupitia runinga yako, na vile vile unaweza kutupigia kwa njia ya WhatsApp. Ni kipindi chako hichi ambacho kinakushirikisha wewe mtazamaji wa Africa TV kwa njia moja au nyingine, uweze pamoja na kutusikiliza, lakini vile vile kupata nafasi ya kupiga simu. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, hali?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mariam kutoka Zanzibar.
Ukhti Mariam kutoka Zanzibar, karibu.
Naam, mimi na swali langu hili kuhusu hizi simu tunazotumia hizi kubwa.
Ndio. Ndio.
Wengi sana waliokuwa wanaume wanashiriki sana hizi picha za ngono kudownload. Sasa nilikuwa nauliza, ina maana hawa waliokuwa wanawake alafu wana download simu kuangalia, wanaacha kuangalia wake zao ndani, na maana wake hawana hadhi ya kukaa kwenye majumba yao. Suala la pili, je,
Sama kipengele cha swali lako kwenye swali la kwanza. Swali lako umesema hawana
suala la pili,
la kwanza kipengele cha swali umesema hawana nini?
la kwanza, hawa wanaume wanaoangalia X ama picha za ngono hali ya kuwa wanawake zao ndani, je, hawa wake ndani hawana hadhi ya kutazama mpaka waangalie hizi picha chafu? Swala la pili, nini hukumu ya watu wanaotazama picha hizi chafu?
Naam. Aha.
La tatu, je, wanawaathiri vipi kizazi chao walicho nacho kuhusu huu mwenendo wa hizi simu, jinsi ya utumiaji?
Aha.
Haya.
Kuna swali lingine? Bila shaka Mariam ametoweka. Na maswala yake matatu kuhusiana maswala ambayo ni vipengele vitatu, lakini mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka ni Yahya Hassan huyu.
Yahya Hassan Muhammad nikiwa Mombasa, Kenya.
Naam, karibu Yahya Hassan, balozi wetu Mombasa.
Sasa asante Sheikh. Asante Sheikh. Sasa kwanza Sheikh, kwanza kabisa na kuomba Sheikh utuelezee umuhimu wa Baitul Maqdis iliyoko kule Palestina, ambayo tunaona sasa kumenajisiwa kule.
Yahya Hassan,
Utupe muhimu.
Hassan, mawasiliano yako vizuri.
Pata swali langu la kwanza
Swali la kwanza, umuhimu wa Baitul Maqdis. La pili?
kwamba utupe faida kwangu na kwa wengine, ni vigezo gani hutumika hasa mtu akapata cheo ama lakabu ya kuitwa mufti? Huwa ni vigezo gani hutumika mpaka mtu akajulikana huu sasa ndiye mufti upande wa elimu ya dini? Huwa ni vigezo gani mpaka vikapatikana ndio mtu akapatikana akajulikana kwamba yuitwa mufti? Unipata Sheikh swali langu?
Naam, nimekupata. Una swali lingine haya?
Shukran, ni ile ile, shukran wa jazakallahu khair.
Asante. Yahya Hassan huyu kutoka Mombasa, Kenya, na maswala yake mawili. Bila shaka Yahya Hassan huyu tumesema kwamba ni balozi wetu kule Mombasa nchini Kenya, mfuatiliaji wa Africa TV wakati wote. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Msafiri kutoka Tanga.
Na Msafiri kutoka Tanga. Unaelekea wapi Msafiri kutoka Tanga?
Naam. Naam.
Unaelekea wapi? Unasafiri kutoka Tanga unaelekea wapi? Swali lako samaki.
Naitwa Msafiri, jina ni Msafiri.
Haya. Haya, nimekuelewa Msafiri. Swali lako
Swali langu nina kuhusu mirathi.
kuhusu mirathi.
Kuhusu kuna mtu alikuwa na watoto wake wawili,
Ndio.
aliwazaa nje ya ndoa kabla hajafunga ndoa na yule mama yao. Baada yake yule mzee akaja akawaozesha wale watoto, mmoja wa kiume mwingine wa kike, yeye akiwa ni kama walii. Wali sasa inakuja, je, wale watoto baada ya kuozeshwa na yule mzazi wao akiwa kama ni walii wao, kama mzazi wao wa kuwazaa, baadaye wale watoto wakaja wakafahamu kwamba huyu mzee hakuwa ni mzee wetu halali, alituzaa nje ya ndoa. Je, zile ndoa zao wale watoto ziko vipi? Na je, mzee akifa wale watoto wanaingia katika watoto katika mirathi, wanaruhusiwa kumrithi yule mzee?
Kwanza unaulizia kuhusiana ndoa zao, halafu kuhusiana na mirathi yao.
Naam. Je, ndoa zao ziko sahihi? Na vipi yule mzee akifariki wanaruhusiwa kumrithi yule mzee kwa taratibu zipi katika dini?
Aha, una swali lingine?
Swali lingine, je, wanawake
Ndio.
wanaruhusiwa kuhudhuria katika misiba? Haijalishi ni msiba wa Waislamu ama ni msiba wa Manaswara, anaruhusiwa kuhudhuria? Na kama anaruhusiwa kwa taratibu zipi, katika kipengele gani anaruhusiwa kufika?
Aha, una lingine?
Ni hayo tu.
Naam.
Naam, jazakumullahu khair.
Msafiri huyo kutoka Tanga. Wajalee huyo Msafiri. Naam. Ni uliza ujibiwe, ambayo inakupa nafasi wewe kutupigia kupitia nambari za simu ambazo zinatokeza hapo mbele yako. Na huyu hapa lakini ametoweka. Tuelewe kwamba simu zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo zinakuwa na mwingiliano. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Bi Mariam kutoka Zanzibar Tomondo.
Bi Mariam kutoka Zanzibar.
Ndiyo.
Mwanzo tulipata Mariam, huyu Mariam mwingine bila shaka. Swali lako Mariam, Bi Mariam.
Swali langu nauliza,
Naam.
mimi ni Muislamu sasa hivi, lakini wazee wangu wote ni Wakristo.
Ndio.
Wazee wangu wote ni Wakristo.
Ndio.
Je, sasa mimi nikienda vile nyumbani kule kutembea, huwa nataka ile kufanya ibada, lakini sasa mle ndani nyumba zao kama wanavyojua Kristo wanakuwa na masanamu yao mle ndani. Je, mimi ibada yangu itasihi?
Aha. Una swali lingine?
Swali langu.
Una swali lingine?
Bila shaka ametoweka huyo Mariam, Bi Mariam, ambaye wazazi wake ni si Waislamu, wa Kristo. Na swala lake hilo ndilo ambalo linamtatiza. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mama Ibrahimu kutoka Bukoba.
Na Mama Ibrahim, mama yetu Ibrahim. Swali lako Mama Ibrahim.
Nilikuwa na maswali mawili. La kwanza nilikuwa nauliza, kuna hii mitandao tunayoitumia ya simu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta unaambiwa, unatumiwa message kwamba unapojiunga na unapotumiwa hela kutoka benki kuingia kwenye akaunti yako, labda wao wanakuongezea kiasi fulani cha pesa.
Ndio.
Sasa je, ile huduma mtu akijiunga nayo ni halali au sio halali?
Wanakwambia ukijiunga na mfano.
Yaani unapojiunga na hiyo, kuna huduma unajiunga nayo.
Ndio.
Kwa hiyo ukishajiunga nayo wanakuwa wakikutumia, ukitumiwa pesa kutoka benki kuingia kwenye akaunti yako ya simu, wao wenyewe wa ile mitandao wanakuongezea kiasi fulani cha pesa. Je, kujiunga na ile huduma ni halali au sio halali?
Aha.
Swali la pili nilikuwa nauliza kama ukiwapa mifugo ambao sio wa kwako chakula unapata thawabu au sio, au inakuwa ni kama au haupati thawabu?
Unawapaje mifugo chakula ambao sio kwako?
Yaani unakuta labda kama mimi na mifugo yangu, unakuta kuna jirani yangu mwingine na mifugo yake, lakini unapoweka chakula unakuta wanakuwa wako wote pamoja.
No. Aha. Sawa sawa. Naam, una swali lingine? Bila shaka hakuna swali. Mama Ibrahim amemaliza maswali yake inaonekana na ametoweka. Vuta subira inshallah Mama Ibrahim. Tunamalizia malizia. Tukimaliza tutarudi kuyaangalia maswala yote. Unapopiga simu, ukishauliza swali lako unabaki nasi tuje kujibu maswali yako. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za leo?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na mlezi wa redio za Kiislamu kutoka maeneo ya Bububu Zanzibar.
Nani?
Mlezi wa redio za Kiislamu kutoka Bububu Zanzibar.
Mlezi.
Wa redio za Kiislamu kutoka Bububu Zanzibar.
Aha. Karibu mlezi wa redio za Kiislamu.
Haya, inshallah. Mimi nina swali hili ambalo kwamba siku ya Ijumaa kuna baadhi ya misikiti unakuta khatibu kama anakuja kama kawaida vile, anakuja taimu za hutuba tayari, moja kwa moja anaingia kwenye mimbari na kwenda kufika pale na kutoa salamu na kufuata adhana.
Naam. Ndio.
Lakini sasa pia kuna baadhi ya misikiti hiyo hiyo ya Ijumaa anakuja khatibu mpaka mlangoni pale, wakati ule wa hutuba tayari, anatoka yule muadhiri anakwenda kufuata kwenye mlango wa kuingilia pale, wakati ana lile rungu mkononi, anakuja naye hatua ndogo ndogo kina kisita, halafu kuna na maneno anakuwa anazungumza kama sijui ni dua au ni kitu gani, mpaka anakuwa naye mpaka anamfikisha kwenye mimba pale, anaingia kwenye sehemu ya kuswalishia pale, nasema ni kibla. Halafu ndo khatibu anapanda pale juu ya mimbari anatoa salamu, ndio baada ya kutoa salamu inafuata adhana. Je, hili linalofanyika hapa lina uthibitisho gani katika nani, pengine labda kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba zake? Kwa sababu tumeambiwa vipi? Mtume alisema salini kama mlivyoona mimi nikisali, aliambia masahaba kitu kama hicho, na ambacho kwamba ndio tunaambiwa sisi wengine ambao kuwa hatukumkuta Mtume wala masahaba. Na vile vile utakutia vile tujifunze kwa waliotangulia. Je, kuna masahaba ambao walifanya kitu kama hiki au la hakuna? Na kama hakuna, je, kinachofanyika hapa hii itakuwa ni inakuja katika wajibu au inakuja katika suna au inakuja katika bidaa? Naomba ufafanuzi katika hilo inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlezi wa redio za Kiislamu Zanzibar huyu Na swali lako moja hilo ambalo umeliulizia kwa siku hii ya leo. Uendelee kuzilea redio za Kiislamu na pengine ifike mahali huko Zanzibar vile vile ulee TV za Kiislamu.
Halo.
Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Hasani Moshi Lusambo kutoka Kigoma Kasulu.
Salum.
Unaongea na Hasani Lusambo kutoka Kasulu Kigoma.
Sija kupata, unasema nani?
Hasani Moshi Lusambo kutoka Kigoma.
Hassan kutoka Kigogo.
Ndio.
Karibu Hassan.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza.
Ndio.
Ndio. Asante. Swali langu,
Naam.
mimi nimeoa.
Ndio.
Baada ya kuoa
Ndio.
tukakosana na mke wangu.
Kwa?
Akafunga mizigo akaenda kwao. Tumekorofishana.
Aha.
Baada ya siku sasa nikaambiwa kwamba nimepata mchumba nataka kuolewa. Sijatoa talaka hapo. Basi baada ya kupata taarifa kwamba nafunga ndoa, nikifika pale wanaambia inatakiwa aolewe yeye urudishiwe mahali yako. Je, hii inaswihi?
Umekorofishana na mke wako, baada ya muda unasikia anataka kuolewa.
Ndio. Sawa.
Wewe ukafanya vipi?
Nikafuata huko sasa anakoolewa, namwambia huyu hawezi kuolewa, ni mke wangu. Akaambia mimi nimempenda huyu, inaswihi kurudishiwa mahari yangu, na mwanamke anaweza kumpa mume wake talaka.
Aha. Kwa hiyo unataka tukupe ushauri wa kufanya, si ndio? Una swali lingine?
Swali lingine ndio.
Ndio.
Swali lingine, nimeenda msikitini nikakuta imamu yuko naswalisha, nikamkuta yuko kwenye rukuu.
La, msikitini. Ndio. Ndio.
Je, pale nimewahi jamaa au sijawahi?
Aha. Una swali lingine?
Na swali yangu ni hayo hayo.
Aha. Asante, karibu baki nasi.
Kuna swali lingine?
Ni Hassan huyo kutoka Kigogo. Na maswali yake mawili ambayo ameyaulizia kwa siku hii ya leo. Kigogo ni Dar es Salaam hiyo bila shaka. Dar es Salaam ndio kuna maeneo haya yanaitwa Kigogo. Nakumbuka kuna maeneo mawili yanaitwa Kigogo. Ni Kigogo kimoja hiyo yupo Hassan huyu ambaye ametoka na maswali yake. Mtazamaji, Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali Sheikh?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Muhammad kutoka Dar es Salaam.
Muhammad kutoka Dar es Salaam. Karibu Muhammad.
Shukran Shekhe, nilikuwa nataka kujua wakati sahihi wa kuingia swala ni upi. Mathalani pale inapo mathalani hapa Dar es Salaam yawezekana adhana ya swala dhuhuri ikaadhiniwa pengine saa 6:45, lakini msikitini swala ikasimama pengine saa 7 kamili. Sasa nilikuwa nataka kujua muda kamili ambao wa kuingia swala, muda sahihi ni pale inapoadhiniwa adhana au pale inaposimama swala msikitini?
Una swali lingine?
Hapana, hapana.
Karibu tena.
Shukrani.
Na tuna simu moja hivi, simu moja ambayo itatukamilishia upokeaji wa maswala yetu kwa siku hii ya leo. Ni simu moja tu. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Hassan kutoka Shinyanga Lubaga.
Hassan kutoka Shinyanga Lubaga. Karibu Hassan.
Haya, ustazi, swali langu mimi
Ndio.
mtu akishafariki kama ni mwema, je, kaburini anaendelea na ibada au anapata malipo kama yuko peponi ya wakati anasubiri kiama kisimame?
Una swali lingine?
Kwa leo ni hilo tu ustazi.
Karibu.
Haya, asante.
Na ni Hassan huyo kutoka Shinyanga ambaye ametukamilishia upokeaji maswali yetu kwa siku hii ya leo, na ukurasa wetu huu umejaa maswala. Kwa hiyo tunapata mapumziko mafupi na baadaye tutarudi hapa kujibu maswala yenu.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi chenu pendwa, kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Tulikuwa na sehemu ya kwanza ambayo tukipokea maswala kutoka kwenu, na sasa hivi ni wakati wa kuyapitia maswala haya na ili kuweza kuyapatia majibu. Tunasema kwamba ukurasa wetu umejaa hapa. Tulianza na Ukhti Mariam kutoka kule Zanzibar, naye alikuwa na maswala yake matatu. Swala moja lenye vipengele vitatu kuhusiana na baadhi ya wanaume ambao huwa wana download picha za ngono katika simu zao. Anaulizia kwamba je, hawa wanaofanya hivi wakati wanawake zao hawaoni wanayoyatafuta kutoka kwa wake zao? Tunajibu kwa kusema kwamba huu kwa kweli ulimwengu ulivyo, huu ulimwengu wa leo huu wa kisasa na simu hizi, bila mtu kuwa makini atajichumia madhambi mengi mengi sana. Tuelewe tu kwamba kila unapoangalia haya machafu, unapoangalia machafu, sawa umeangalia moja kwa moja au umeangalia kwa kuangalia video hizo chafu, yote haya ni aina ya kuangalia machafu. Na tuelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuelezea kwamba uzinifu wa macho ni kuangalia. Macho yako yanapoangalia haya ni aina ya uzinifu unachokifanya hiki ni aina ya uzinifu. Sasa angalia namna gani ambapo kwamba wewe unajiwekea ndani ya simu yako uzinifu ambao utakuwa ni endelevu. Kila unapoangalia wewe unaangalia, unazingatiwa kwamba macho yako yamefanya uzinifu. Kila unapoangalia macho yako yanaangalia uzinifu. Na kwa kweli umeelezea kwamba swali katika swali lako la tatu, la pili kwanza umeelezea kuhusiana na hukumu yake. Hili na bila shaka yote ni katika mambo ambayo kwamba ni haramu. Ni haramu mtu kuangalia Ni haramu kuziporomosha hizo, kuziweka kwenye simu yake mtu, kuziweka kwenye simu yake. Lakini si hivyo hivyo, vile vile ni haramu mtu kuziangalia hizo. Na tuelewe kwamba haya tunayoyaendekeza, haya tunayafuata, hayo madhara yake kama walivyokuja katika swali, si kwa kizazi tu, madhara kwanza kwa huyu ambaye anaangalia. Tuelewe kwamba kuzoea kuangalia huku, kuelewe kuna madhara makubwa sana kwa wewe mwangaliaji, kisaikolojia na vile vile kiakhlaq. Kila unapoangalia uelewe kwamba kuna ule urijali wako unapungua kila siku. Kila unapoangalia picha chafu, urijali wako unapungua. Unakuja kufika mahala unakuwa unajikuta kwamba wewe upo tu, lakini ule wanaume wako umeshafanyani, umeshapotea. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana hili. Na lakini madhara mengine, madhara ya kiakhlaq, unajikuta kwamba mtu ambaye mwenye tabia za namna hii anajikuta kwamba anabadilika katika akhlaq zake na kuingia katika kuwa ni katika watu wenye akhlaqi chafu, jambo ambalo kwamba anapaswa kila ambaye ni Muislamu mwenye kuwa ni mwenye kujiepusha nazo. Kwa hiyo haifai kwa mtu kujishughulisha na haya, na tutumie vizuri simu zetu hizi ili ziweze kutunufaisha badala ya kutuletea madhara katika nyanja tofauti tofauti. Yahya Hassan kutoka Mombasa, balozi wetu Mombasa kule. Kwanza swali lake la kwanza aliulizia kuhusiana na ni upi umuhimu wa Baitul Maqdis. Tunapozungumzia Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa, kwa kweli tunazungumzia kitu ambacho ni katika vitu vya thamani sana katika Uislamu na kwa Waislamu. Tuelewe kwamba wanawachuoni wamefika mahala kusema kwamba Baitul Maqdis ni kipimo cha nguvu ya Waislamu na udhaifu wa Waislamu. Ukiona kwamba Waislamu wamekuwa na nguvu katika Baitul Maqdis, basi uelewe kwamba wana nguvu katika ulimwengu, na ukiwaona kwamba wamedhoofika katika Baitul Maqdis, basi uelewe kwamba katika ulimwengu wana udhaifu. Na siku zote imekuwa ni eneo Baitul Maqdis eneo la kupima nguvu ya umma wa Kiislamu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kulingana, lakini umuhimu wake mkubwa zaidi ni kwamba tuelewe kwamba tuna Masjid al-Aqsa ambayo Baitul Maqdis ipo Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa hii tuelewe kwamba ndicho kibla cha kwanza kabisa cha Waislamu. Kibla cha kwanza kabisa cha Waislamu ni Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa, Masjid al-Aqsa. Na vile vile kabla yani Waislamu kuelekea msikiti wa Maka, basi walikuwa wakielekea Masjid al-Aqsa. Na vile vile tuelewe kwamba huu ndio msikiti wa pili kujengwa katika ulimwengu kwa ajili ya kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti wa kwanza ni Baitullahi al-Haram na msikiti wa pili ni Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ambao upo Palestina. Huu ndio msikiti wa pili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea hiyo akaulizwa kati ya msikiti huu na msikiti huo ni miaka mingapi ilipita kujengwa msikiti wa Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kati yao ni miaka 40 imepita, miaka 40. Kwa hiyo tuelewe kwamba ikiwa kwamba ni kibla cha kwanza, lakini ndio msikiti wa pili kwa Waislamu kumwabudia, kujengwa kwa ajili ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuelewe kwamba Masjid al-Aqsa ni katika maeneo matatu, misikiti mitatu mitukufu ambayo mtu anaweza kuikusudia kwa ajili ya kutafuta fadhila za kiibada. Kwa maana kwamba mtu unapofanya ibada katika maeneo hayo, basi unapata fadhila zilizokuwa kubwa kubwa zaidi. Nayo msikiti wa kwanza ni Masjid al-Haram ambapo mtu unaweza kufungia safara kwa kuendea. Msikiti wa pili ni msikiti wa Madina na msikiti wa tatu Masjid al-Aqsa. Lakini vile vile ndani ya maeneo haya fadhila za sala ndani ya Masjid al-Aqsa ni daraja ya tatu kwenye fadhila za sala, ikiwa kwamba sala moja ya mtu anayesala ndani ya Masjid al-Haram ni sawa sawa na sala 100,000 anazosaliwa nje ya misikiti mingine, msikiti huo nje ya msikiti huo, yani katika misikiti mingine. Lakini mtu anayesala katika sala, anayesali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina anapata fadhila za sala 1000, na mtu anayesali katika Masjid al-Aqsa Anapata fadhila za sala 500 kwa sala moja inayosaliwa ndani ya msikiti huu. Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa sana na ni sehemu kubwa sana, ni muhimu sana kwa umma wa Kiislamu, na hizi ni sehemu tu ya fadhila zake na umuhimu wake. Kwa hiyo tunapasa sisi kupata tabu kabisa kuona kwamba inafika mahala kwamba Mayahudi, Mazayuni wanakuwa na uamuzi katika sehemu ya msikiti huu ambao ni msikiti mtukufu mbele ya Waislamu. Swali lake la pili Yahya anaulizia kwamba cheo cha mufti kina vigezo gani? Kuna kitu kimoja hichi kwamba hasa na watazamaji kwa ujumla, naomba kifahamike kwamba umufti kiasili yake si cheo cha kiutawala. Umufti kiasili yake si cheo cha utawala. Cheo cha utawala kiasili ambacho kwamba inaambatana masuala ya kisheria ni ukadhi, lakini si umufti. Mufti asili ni cheo, ni hadhi ya kitaaluma ambayo inamfikisha na kumwezesha mtu kufika wakati ambapo anaweza kujibu na kutatua masuala ya watu yanayowatatiza kuhusiana na hukumu za kisheria. Hizi ndiyo nafasi ambayo kwamba inazingatiwa kwamba umufti. Kwa hiyo umufti si cheo kama ambavyo leo imefanyika katika nchi nyingi sana. Imekuwa sasa hivi kama vile ni cheo cha kisiasa, imekuwa kwamba ni cheo cha kiserikali, kama vile zinaambatana kiserikali. Kwa hiyo inafika mahala kwamba watu wanapigania kugombania umufti na maeneo vitu vya namna kama yale ya kwa hisi si cheo asili, si cheo cha kiutawala. Umufti ni hadhi ya kielimu, ni daraja ya kielimu ambayo inamwezesha mtu kufikia mahala kwamba daraja kwamba akaweza kujibu na kutatua masuala yanayohusiana na sheria za Kiislamu. Huyo ndio anazingatiwa kwamba ni mufti. Na mufti anaweza akawa ni mufti ambaye mufti ana uwezo wa kujibu katika maeneo yote ya kisheria, maeneo yote ya kisheria, si kwa maana kwamba anaweza kujibu kila swala, lakini kwamba maeneo yote ya kisheria katika vipengele tofauti tofauti akawa na uwezo huo, na ikawa kwamba yeye mwenyewe huyu mufti wa daraja ya juu kabisa akawa na uwezo wa kwamba yeye mwenyewe anaweza kustandit, kutohonoa hukumu za kisheria kutoka moja kwa moja kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pengine akafika mahala ambapo kwamba yeye mwenyewe ana kawaidi pale ya kuweza kutambua namna gani, kwa sababu huu utohonoaji wa hukumu za kisheria kutoka kwenye kitabu na sunna si jambo ambalo linapatikana kiurahisi kama ambavyo leo hii tunadhani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba mtu akishakuwa na Qur'ani, akishakuwa na Sahihi Bukhari au kutubu sita, basi anaweza kustambit ahkam maadamu lugha ya Kiarabu anajua au Qur'ani imetafsiriwa au la. Huwezi. Hii kuna nyendo nyingi sana ambazo anapaswa kwamba mtu awe nazo ili aweze kuweza kustambit ahkam za kisheria kutoka ndani ya hizi nusus. Sasa yuko ambaye mwenyewe anakuwa na wakati mwingine kunahitaji kuwe na kawaid, kanuni ambayo wewe umejengea utohonoaji wako wa masuala ya kisheria, na hili ni jambo la msingi sana ambalo kwamba leo hii unakuja kukuta leo tuna watu ambao kwamba wamechukua nafasi ya kutoa fatwa, lakini hawana uwezo, hawana kanuni. Unakuta kwamba kwenye kipengele fulani ana kanuni anayochukua, na kwenye eneo lingine anachukua kanuni nyingine, kwenye eneo lingine anachukua kanuni nyingine. Huu si utaratibu wa kisheria, huu ni utaratibu wa kufuata hawa na matamanio ya nafsi, jambo ambalo hapaswi kuwa nalo mtu ambaye ni mufti anazungumzia kuhusiana na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hadhi hiyo inaweza ikawa kwamba ni kwa kiwango kikubwa cha daraja ya juu, au inawezekana kwamba mtu akawa ni kwa kiwango ambacho kwamba yeye mategemeo yake, fatwa zake ni kutegemea akwali za wanawachuoni waliokwishafanya shughuli hiyo. Kwa hiyo anachokitegemea kwamba wanawachuoni pengine katika madhhabu fulani anakuwa nayo, au mwingine inawezekana kwamba akafikia mahala ambapo daraja ya juu kidogo, akawa kwamba anaweza kuangalia akwali katika madhahibu tofauti tofauti, kujua alivyoziangalia nususi, na yeye akaweza kurajihisha, kuipa nguvu kauli fulani kati ya akwali ambazo wanawachuoni wamezungumza. Huyu naye ni aina fulani ya mufti ambaye anakuwa nao. Wakati mwingine unaweza kukuta kwamba mufti ni mufti tu ndani ya masuala fulani. Kwa mfano Akawa anatoa fatwa kwenye kipengele tu cha mfano cha mirathi, lakini kwenye maeneo mengine hana uwezo huo, au kwenye vipengele vinavyohusiana na sala, pengine maeneo mengine hana uwezo huo. Kwa hiyo huyu anaweza akawa katika eneo. Kwa hiyo mufti ni hadhi ya kielimu, ni daraja ya kielimu na wala si cheo cha kiutawala kama ambavyo leo hii imefanyika kwamba katika maeneo tofauti tofauti kuta kwamba huyu mufti wa serikali, huyu mufti wa taasisi, huyu mufti kwa daraja fulani, kwa maana kwamba ni hadhi hiyo ya cheo. La, haikuwa hivyo huko asili huko nyuma, bali ilikuwa kwamba ni hadhi ya kielimu, ni daraja ya kielimu ambayo inampa mtu kwa hatua ambazo tumeziashiria hizi baadhi ya hatua, kwamba inampa mtu uwezo wa kuweza kutatua, kutoa hukumu katika masuala tofauti tofauti ya kisheria kulingana na upeo wake wa kielimu. Na inawezekana kwamba akawa ni katika daraja ya chini, inawezekana ikawa ni daraja ya kati, na inawezekana akawa yupo katika daraja ya juu kabisa kulingana na haya ambayo tumeashiria. Swala la kuzungumzia mufti kwenye mukaddima wake Imamu Nawawi ameelezea vipengele chungu mzima. Mukaddima wa kitabu chake Al-Majmu ameelezea masuala chungu mzima ambayo anahitaji kwamba mufti awe nayo ili aweze kufikia daraja ya kuweza kutoa fatwa. Nafikiri itakuwa nimeelezea kwa ufupi kuhusiana na hilo. Msafiri kutoka Tanga anaulizia kwamba mtu ambaye aliyezaa watoto nje ya ndoa, wa kike na wa kiume, lakini baadaye akaja akawaozesha, anaulizia kuhusiana na ndoa zao hawa waliowaozesha. Tunajibu kwamba hatua ya mwanzo kwamba ndoa ya mtoto wa kiume haihitaji uwalii, hauhitaji uwalii wa mzazi wake. Kwa hiyo ndoa hiyo ndoa yake itabaki kwamba ni sahihi. Lakini ndoa ya mwanamke inahitaji kupata walii ili iweze kusimama ndoa hiyo. Kwa hiyo ndoa hiyo ikigundulika kwamba ilifanyika hilo, basi inatakikana haraka sana kupatikana walii, na imadamu ni mtoto wa nje ya ndoa, walii wake ni kadhi, basi apatikane kadhi ili aisawazishe ndoa hiyo. Msafiri, tunachokumbuka tu katika Tanzania, nchi kama Tanzania hakufanyiki ndoa isipokuwa kunakuwa na shekhe ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kisheria. Hawa mashekhe wana jukumu kubwa sana, wasiangalie tu kwamba ni kuandika certificate na kuchukua 20,000 au 50 au 70 au 80 au laki na kuondoka. La, hapana, waelewe kwamba wana jukumu kubwa sana hawa wanaosimamia ndoa, kuhakikisha kwamba hizo ndoa zinafungwa kwa utaratibu wa kisheria. Na kumekuwa na utaratibu watu kukwepa utaratibu wa kisheria. Mimi nishai kukutana na ndoa nikatakikana sehemu tumekwenda kuozesha, lakini nilipofika watu wakaniona kwamba mimi nimefika, basi wakasema shekhe, wewe ni mwanachuoni na hivi na hivi, utasimamia ndoa hii na utasimamia ndoa hii. Nilipouliza maswala kuhusiana na moja ya ndoa hizi, walii wa ndoa anayetaka kuozeshwa hayupo, lakini yanayokuja so naletewa mtu huyu, naletewa huyu, naletewa huyu. Kwa hiyo tunatakana kwamba wanaosimamia ndoa hawa wanasheria, mashekhe wanaosimamia ndoa wanapaswa kwamba wawe makini kwamba wanayemuozesha wanamuozesha katika hali ya kwamba amefuata utaratibu na amekidhi vigezo vya kisheria. Lakini kuulizia kuhusiana na kwamba je, atakapofariki hao watamrithi? Watoto wa nje ya ndoa hawana haki ya kurithi. Hawa watarithi kwa mama yao na hawana haki ya kumrithi mtu ambaye ni inawezaniwa kwamba alisababisha kupatikana kwao, lakini kwa nje ya ndoa. Swali lake la pili anauliza kwamba je, mwanawake anaruhusiwa kushiriki katika misiba na ni kwa kiwango gani? Na mwanamke anaruhusiwa kushiriki katika misiba na anashiriki katika hatua nyingi sana. Anashiriki katika hatua nyingi sana. Anaweza kushiriki mwanamke katika hatua ya mwanzo ambayo ni hatua ya kumwandaa kwa kumwosha, ikiwa huyu maiti ni mwanamke, au mume wa mke, mke akamwosha mume wake. Hilo ni jambo ambalo linalowezekana kisheria. Au vile vile mwanamke akamuosha mtoto mdogo ambaye bado hajafikia umri wa tamyizi, anaweza akamuosha, anaweza akamuosha. Kwa hiyo ni hatua ya mwanzo. Lakini vile vile anaweza vile vile kumvisha sanda, akashiriki katika eneo hilo la kuvisha sanda, ikiwa huyu anavishwa ni mwanamke, Au ni kama tulivyozungumza kwamba ni mtoto mdogo au ni mume wa huyo mke. Lakini vile vile anashiriki kumsalia maiti, anashiriki kumsalia maiti. Mwanamke naye anaweza kumsana haki ya kumsalia maiti. Lakini vile vile baada ya hapo mwanamke huwa hairuhusiwi yeye kumsindikiza maiti makaburini. Hairuhusiwi kumsindikiza maiti makaburini isipokuwa kwa dharura, iwapo kwamba kumekosekana kupatikana wanaume ambao watasimamia jukumu hilo. Lakini iwapo kwamba wapo wanaume wa kusimamia jukumu hilo, basi haruhusiwi mwanamke kushiriki katika kusindikiza huko, ingawa kama alivyosema sahaba walikatazwa, lakini halikuwa ni katazo la uharamu wa moja kwa moja. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo anashiriki mwanamke, na baada ya hapo kuna maeneo ambayo mwanamke anashiriki kwenye masuala ya msiba, kama msiba siku tatu zile ambazo ni za msiba, lakini vile vile na za huzuni. Mwanamke anakuwa na wakati mkubwa zaidi iwapo kwamba ni mke wa marehemu, anafika mahali ya kufikia miezi 4 na siku 10 yupo katika eda. Labda hayo ndiyo ambayo tunaweza kuyazungumza kwa uharaka. Bi Mariam kutoka Zanzibar anaulizia kwamba yeye ni Muislamu lakini wazazi wake sio Waislamu. Je, anapofika nyumbani kuwatembelea anaweza kusali katika nyumba yao hali ya kuwa kuna masanamu? Hakuna tatizo Bi Mariam kusali kwenye nyumba yao. Si kusudia masanamu, lakini eka sehemu maalum ambayo wewe ukifika unasali, na jitahidi sana kuonesha akhlaq za Kiislamu na kuwalingania juu ya Uislamu, kwa sababu hao ni wazazi wako. Wakifa katika hali ya kwamba si Waislamu, watakwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataingia katika moto. Kwa hiyo pambana, fanya jitihada, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze na waingize katika Uislamu kwa kuijua haki na kuifuata. Anaulizia Mama Ibrahim kutoka Bukoba, anaulizia kuhusiana na iwapo kwamba yeye atakuwa amewalisha wanyama wa mtu mwingine, amewalisha wanyama wa mtu mwingine chakula, je, atapata thawabu? Naam, Mama Ibrahim, kila jema, kila jambo zuri ni sadaka, kila jambo zuri ni sadaka. Kwa hiyo unapofanya hilo basi utakuwa ni mwenye kupata thawabu kwa kufanya hivyo. Mlezi wa redio za Kiislamu yeye anaulizia hatua ambazo zinafuatwa katika kumfikisha khatibu kwenye mimbari. Sasa kuna yule ambaye kwamba anafika anaingia mwenyewe moja kwa moja, lakini kuna mwingine analetwa kwa mbwembwe na manjonjo kidogo. Anasema kwamba je, haya ni mambo ambayo ila kuletwa kwa njonjo na mbwembwe ni jambo ambalo linapatikana wakati wa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikumbuki kupatikana hilo la kufanyika hivyo, lakini bila shaka liliwekwa hilo kuonesha nafasi ya huyu khatibu kwamba ni nafasi na kubwa, na wala hilo si kwa maana kwamba linahusiana kwamba ni ibada yenyewe ya sala, la, ni kwamba huyo ni mtu nafasi yake ni kubwa kabisa. Na tukumbuke kwamba huko nyuma ilikuwa anayesimamia hutuba anakuwa ima ni hatua wakati wa Mtume ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anasimamia, au ni khalifa wa Waislamu, khalifa wa Waislamu, kiongozi wa Waislamu ndiye anayesimamia, ndio anayesimamia sala. Tofauti na sasa hivi, kwa sababu mara nyingi sana viongozi wetu hawawezi hata kusali sala yao wenyewe hawawezi, leo hii ilivyokuwa na udhaifu mkubwa tuliokuwa nao, lakini ilikuwa kwamba hawa ni viongozi. Kwa hiyo anapokuja kiongozi, anapoingia, kunakuwa na urasimi wa kumfikisha huyu kiongozi, anakuwa na walinzi, anakuwa na wasaidizi wake wanakuwa nao. Sasa katika hali za namna hiyo ndio pengine ilichukuliwa huko, ikawa kwamba huyu mtu ambaye anakuja anatoka huko, imamu anakuja wakati huu, basi kuna mtu ambaye anampokea na kumfikisha katika eneo hilo. Iwapo tu kwamba kusudio ni huko tu kumfikisha na hakuna itikadi nyingine ya kuamini vinginevyo, basi halitokuwa na tatizo. Lakini ikiwa kuna itikadika vingine, basi kwamba ni ibada ya namna hiyo, basi itakuwa ni tatizo ambalo ni jambo ambalo halitokubalika kisheria.
Hassan kutoka Kigogo anaelezea kwamba yeye amekorofishana na mke wake, bila shaka anamuulizia mtu mwingine, lakini amejinasibisha nalo yeye kwamba anasibisha, anafika mahala amekorofishana na mke wake, akaondoka mke wake, lakini mara anasikia kwamba anataka kuolewa. Anafika sehemu ya kuolewa, anauliza kwamba huyu ni mke wangu, anaambiwa kwamba apewe mahari yake, ili hapo hakuna ndoa, hapo hakuna ndoa. Na tunasema kwamba hawa wanaosimamia ndoa wawe makini sana. Kuna wazazi ambao wanakuwa hawaheshimu taratibu za kisheria, sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawa wanatakiwa kwamba kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini vile vile kuna hawa maustazi ambao nao husimamia kuozesha. Maadamu kuna taasisi imempa daftari la kuozesha, basi anaozesha tu, hajui nini ambacho anatakiwa kukifanya na kukifuatilia. Hili nalo ni tatizo kubwa katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania, sijui katika maeneo mengine. Lazima tufike mahala kuchukuliwe hatua za kinidhamu juu ya watu ambao wanabeba jukumu hili hali ya kuwa hawajui nini wanachokifanya. Kwa hiyo unapokwenda kuozesha, hakikisha kwamba unayemwozesha ni mtu ambaye hayupo katika ndoa, hayupo katika ndoa. Sasa na hawa wazazi ambao kwamba wao wanaozesha mabinti zao kwa dada zao, hali ya kuwa wanajua kwamba huko anakotoka hajaozeshwa, ni jambo ambalo ni hatari sana. Kwa hiyo kufanyika hilo, hakuna ndoa ya namna hiyo, hakuna ndoa ya namna hiyo. Na iwapo kwamba wewe atataka kufanya khulu na ukamkubalia, basi ni kurudi kwanza kwenye hilo ili baadaye iweze kupatikana suluhisho juu ya tatizo hilo. Lakini vile vile hakuna haki ya mwanamume naye akawa anamweka mwanamke hali ya kumtesa na kumfanyia vituko visivyokuwa na maana ili aweze kupata fedha, kumnyang'anya fedha ambazo alizompa. Yote haya mambo yanatakiwa yachukuliwe na kuangaliwa vizuri katika utaratibu kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anayedhulumiwa. Anaulizia kuhusiana kwamba amemkuta imamu katika rukuu, je, atakuwa ameiwahi jamaa? Na utakuwa umeiwahi jamaa, na ukimkuta kwenye rukuu na ukamfuata kwenye rukuu, vile vile utakuwa umeipata rakaa hiyo uliyomkutia. Unampata mtu katika, unaipata jamaa hata ukimkuta sekunde chache kabla ya kutoa salamu. Muhammad kutoka Dar es Salaam anaulizia ni wakati gani ambao unaingia sala? Je, ni wakati wa adhana au ni wakati wa kukimu sala? Wakati wa kuingia sala umeelezwa kwa utaratibu wa kisheria, utaratibu wa kisheria, lakini mara nyingi sana huwa unaambatana na adhana ikiwa muadhini anazingatia kuadhini kwa wakati, lakini wakati mwingine inakuwa mtu anaadhini nje ya wakati. Kwa hiyo adhana mara nyingi sana ndio inaambatana na wakati, na kukimu sala kunakuja ikiwa wakati tayari ulishaingia. Hassan kutoka Shinyanga anaulizia kwamba je, mtu ambaye aliyefariki anapokuwa kaburini anaendelea kufanya ibada ndani ya kaburi? Hassan, hakuna ibada. Kwa hiyo tujitahidi kufanya ibada hapa kabla hatujaingia katika kaburi. Ndani ya kaburi sasa ni mtu kuanza kuonyeshwa kuonjeshwa mema mazuri au malipo ya yale mazuri aliyoyafanya au mabaya aliyoyafanya katika huu ulimwengu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa mema yetu yawe ni mengi mno kuliko mabaya yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe yale makosa yetu, ili tutakapoingia kaburi letu, makaburi yetu yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi na visije vikawa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Kwa hiyo Hasani na wasikilizaji na watazamaji kwa ujumla, tujitahidi kutenda wakati huu bado tupo hai, kwa sababu tutakapofikiwa na umauti tutakuwa hatuna nafasi tena ya kutenda. Tumwombe Allah aturuzuku mwisho mwema. Na naashiriwa kwamba muda wetu umemalizika, kwa hiyo na mimi nimemaliza kuyaangalia maswala yenu. Nasema subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sana ujibiwe wasiwasi